Wewe Kalonzo, hebu kuja hapa. I want to start with you today. As we speak,
As we speak, William Ruto himself has conducted an opinion poll of his own. And he was shocked. He was so shocked. This is why alienda Nyahururu jana akasema, "Barabara hoye!"
Uko sure uko na evidence?
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii.
Hebu tusikie.
Nimeweka bilioni 4, kilomita 60, tujenge, tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoye, Nyahururu hoye!
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mama, wewe ni one term ama ni two term?
Mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. William Ruto, nakwambia uko na wakati mgumu sana. Uko na wakati mgumu sana.
Okay, kule kotini daktari wa Riggy G Gikonyo na Muthomi Thiankolu mambo ilichemka.
Disclose the identity of the patient described there.
Only by initials, RG.
RG.
Yes.
Which could mean anything, isn't it?
To other people, but not to me.
Okay, continue Thiankolu.
I put it to you, sir, that you having brought this document to court, you cannot run away from the fact that it doesn't disclose the identity of your patient.
Deliberately so when it was prepared. But now I can disclose. As if you ask me who it is, I'll tell you. RG.
RG could as well be Rob Gitau, right?
Could be, but it is not.
Hey, lakini Thiankolu pia wewe, initials za RG unajua ni Rigathi Gachagua. Sasa Ruth Gitau anatoka wapi?
This gentleman was in your hospital to hide away from the Senate. He was not sick.
Aha. Gikonyo, ati Gachagua alikuwa amejificha kule Karen Hospital, ati hakuwa mgonjwa. Hivyo ndio Thiankolu anasema. Unasema aje?
Laugh a little bit first.
Trust me, I too have been laughing about it.
Oh. Sir, Your Honor, I must apologize. I must apologize. I must apologize, Your Honor, for that.
Okay, let's go back to rice. President, what is Kenya manufacturing?
We are manufacturing now here in Kenya a lot of digital assets, whether it is phones, whether it is computers.
I have to undergo medical procedure to believe a story by William Ruto.
Ruto hata akishikwa mkono na Yesu Kristo, watu wataenda Islamu wote.
Okay, sawa sawa. We agree. OleSankok, kuja hapa. Unataka kuombewa?
Mimi nataka kuombewa kabisa, lakini kutoka hapa na kwenda upande ya juu.
Ati kutoka kwa tumbo hadi kwa kichwa, kwani na mguu?
Wacheni mguu kwa sababu mguu ndio jembe yangu ya kazi.
Hebu toa sadaka kwanza ndio tuombe.
Unataka kuomba kiwete pesa? Uogopi Mungu, uogopi dhambi? Pesa ya kiwete utapeleka wapi?
Okay, nimeacha basi. Kura nazo?
Napatiwa tu kura free free, na pia wakati mwingine nilikuwa nominated member of parliament representing person with disability. Pia mimi kwa sababu ya ulemavu silipi ushuru na import vehicle duty free. Hata hapa naletwa polepole kwa sababu mimi ni mlemavu, niko na benefit mingi kwa sababu ya hii mguu.
Wewe ngoja pastor aseme pokea, utajua ujui.
Akisema pokea, alafu chuma kurukuru, alafu mguu ikuwe straight, ndavunja na nyundo. Hii mshahara ni mtamu.
Sifuna, klasi ya baba ilikuwa inafanyika saa ngapi?
Klasi ya baba ilikuwa inafanyika hata kama haujui klasi inaendelea.
Okay.
So kuna wale ambao walikuwa wanasinzia, kuna wengine walikuwa wamelala, kuna wengine walikuwa nje ya dirisha.
Na unajua watu wanakushuku sana by the way.
Mimi najua kwa nini mnatushuku. Na nitawaambia kwa nini mtatushuku.
Kwa nini?
Mumesikia viongozi wengi wakiongea vile kina Sifuna wanaongea. Kuna watu pale ndani ya ODM walikuwa wanasema siwezi onekana na Kasongo. Saa hii yeye ni waziri.
Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa. Walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu.
Tumalizie hapa. Huko kwa memorial service ya mama Senator Onyonka, padri alisema kama mbaya mbaya, hakuna siasa kwa kanisa, twende nalo.
I will invite the one in charge of protocol to come over, but just to advise that we don't bring politics around here. Let it be more of tribute and mourning of Mama. Musiharibu ile nafasi nimewapa. Imebaki kidogo sana nizime hii mic.
Hi cousin. Hi kuzo. Hi cousin.
Nyuma, we respect you and we don't expect you to be shouting that in church. You may make us discredit those that you follow. It is good to respect church.
I want to say pole. I will be joining you at home in Kisii on Friday, so we can say a few other things without the father.
Yamekuwa makala ya JamviLaSiasa na PMTV Kenya. Hadi juma lijalo, langu jina ni Anthony Ndolo.